Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ThePlanet Media, kwa mara nyingine tena leo kipindi chetu cha Kaa Nikujuvye tumemtembelea kijana huyo hapa. Atatueleza yeye ni nani na mkazi wa wapi na yuko hapa kwa ajili ya shughuli gani. Kijana, habari yako?
Ni safi.
Poa, mambo vipi?
Buri.
Sana.
Fresh tu.
Aise, watazamaji wanataka kukujua wewe ni nani na unafanya kazi gani na nini changamoto zako zinazokupata katika kazi zako.
Bana, kwa majina naitwa Hussein Habasi Ame. Ni mzaliwa wa kijiji cha Nungwi na huu ni mtaa wetu.
Ndio.
Ni Kinyasini. Maeneo ya Sharp Boys hapa.
Ndio.
Aha. Naam.
Kijana Hussein Abbas Yame, unasema wewe ni mzaliwa wa Nungwi kabisa.
Ya, ndio.
Katika shughuli zako hasa za kujitafutia wewe maisha, ni shughuli gani ambazo kwamba umejikita nazo zaidi?
Hapa nipo nafanya shughuli nyingi tu. Kwa sababu sina kazi moja ambayo nafanya. Nipo kama producer natengeneza kazi, ama nipo studio natengeneza kazi. Vile vile nipo kwenye, unaweza ukanikuta muda mwingine natengeneza kompyuta, napiga window na vitu vingine.
Ndio.
Vile vile ni fundi umeme ambaye natengeneza umeme.
Hebu tuende hapo hapo kwenye studio. Labda studio yako wewe binafsi inaitwa jina gani, na wewe jina la kazi hasa unatumia jina gani, ili jamaa wakitaka kujua kwamba tunaenda studio kwa bwana Hussein tunatumia jina gani ili tumfike huyu kijana.
Yeah. Studio kama studio inaitwa Luis Kana Studio.
Ndio.
Na mimi mwenyewe naitwa Luis Kana. Kwa jina ambalo natumia kistudio. Ukija mtaani ukiniita unaweza ukaniita Kana, kuna wengine wananiita Hussein.
Yeah.
Kwa hiyo kiufupi nina majina ambayo natumia ni mengi sana. Kila sehemu naitwa jina tofauti.
Studio kama studio ina mambo mengi sana. Sasa hii studio yako ni studio hasa au studio home ama ni vipi?
Studio yangu kwa sasa hivi ni studio home naweza kusema. Kwa sababu studio kama studio kunatakiwa vitu vikamilike ili itwe studio. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo navihitaji na sijavipata. Na ndivyo vinamaanisha kwamba haijakuwa ni studio. Inaitwa studio kwa sababu ni studio tu, lakini studio hasa inatakiwa iwe imekamilika.
Sawa.
Ila kwa sasa hivi nitaita studio home mimi mwenyewe.
Okay. Katika studio yako bwana, natumia kusema Kana.
Ndio.
Studio yako bwana, hebu tuambie, kwa sababu sisi ni wadau mbalimbali. Inawezekana kwamba anaweza akatokea mdhamini akasema kwamba kutokana na kipaji chako bwana Kana, labda mimi nimshushie kitu hichi na hichi na hichi na hichi ili aweze kujiendesha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini before sijakuja huko, labda nikuulize kwamba je, ikiwa tutakuja sisi wanamuziki kama wanamuziki, hatuna biti, hatuna kitu chingine chochote kile, unaweza kututengenezea biti na vocal na vitu vingine kama hivyo ili tukaweza tujikiri kwenye maisha yetu?
Inategemea na kile kitu ambacho umekuja nacho.
Ndio.
Kwa sababu sio kama ndo nipo studio ukanifikiria kwamba kila kitu nakiweza. Kuna vitu siviwezi, kuna vitu naviweza. Unaweza leo utengenezea kitu kikaa kitu ni vile ambavyo unataka, lakini kuna siku ukaja nikakutengenezea kitu kikaa hakipo vile unavyotaka. Kwa hiyo kuna vitu naviweza, kuna vitu siviwezi, kwa sababu mimi bado ni mchanga. Ushanifahamu?
Sawa. Bwana Kana, labda tuambie kwenye studio yako haswa haswa unajikita na kitu gani?
Kwenye studio yangu nimejikita na kwenye kasda nashdi, na kutengeneza jingo, matangazo.
Safi sana. Sasa mimi nitatumia Luis Kana.
Yeah.
Kana, umesema wewe ni producer.
Ndio.
Hebu tuambie ni alafu ukasema kwamba umejikita kwenye masuala ya kaswaida kule.
Ndio.
Kule kwenye kaswaida una chuo maalum unakifanyia, au hata kama mimi binafsi nina kaswaida zangu utakuja unifanyie ama vipi hapa?
Madrasa zipo nyingi ambazo na dili nazo kutengeneza. Kwa hapa Nungwi zipo.
Ndio.
Ila ile madrasa ambayo haswa ambayo naitengenezea kazi, yani zote ambazo zinatoka hapa ni Arshad Ratu Shabab, lakini ipo kama Nadizi, na ni Nurul Yakini na wengine wapo, na vikundi ambavyo vimejitokeza hapa karibuni vipo ambavyo natengeneza kazi.
Ndio. Umeshawahi kuwa ni Mmoja wa wanavyuoni hivyo au wewe ni mtengenezaji tu?
Mimi ni mmoja wa wanavyuo hivyo hapo. Nipo na madrasa yangu ambayo inaitwa Ratu Shababi ama Arshaz.
Ratu Shababi hii inapatikana maeneo haya ya Nungwi ama iko nje ya Nungwi?
Ratu Shababi yani inatokea hapa hapa Nungwi. Na hapa ni sehemu yao. Yaani ukizungumzia Ratu Shababi ni kama upo kwenye mtaa wao.
Kwa nataka kutuambia kwamba na wewe pia ni miongoni mwa wanachama wa Ratu Shababi.
Yeah, ndio.
Kabla hatujaendelea na mambo ya studio yako, unaweza kutuambia kwamba wewe pale katika Ratu Shababi umesimama kama nani?
Kwenye Ratu Shababi nimesimama kama producer ambao natengeneza kazi zao. Ila kwa nyuma nilikuwa makamu wa rais, lakini kutokana na kazi zangu ambazo nafanya nikajikuta bora nijivue kule ama nilivuliwa. Nikaona bora niingie kwenye producer na kuimba. Mimi mwenyewe naweza kuimba, nafanya kila kitu.
Sana kuweza kupata ndama zako kidogo, lakini bado nitakuwa na swala na wewe ambalo kwamba nitahusisha hizi madarasa tatu hapa. Umesema kuna Ratu Shababa, kuna Najizi, kuna na Nuru Yakini. Katika vikundi vyote hivyo, hebu unaweza kututajia kwamba kikundi fulani na fulani na fulani hichi bwana nimefanya kazi nacho, lakini kilinipa ugumu fulani katika kazi zake, yani ni kikundi gani katika hivi?
Inategemea na ile kazi yenyewe kwanza.
Ndio.
Ipoje? Kwa sababu kazi kama kazi, kuna kazi ni ndefu, kuna kazi ni fupi, ambazo kuna kasida fupi, kuna kasida refu, kuna hivi, kuna hivi. Kuna siku Ratu Shababi alinipa kazi ambayo ilinitoa kijasho. Kutokana tu na ile kazi ilikuwa ni ambayo inatakiwa siku, yani imefanywa kama leo, siku ya pili ipatikane. Chanifahamu, na ikawa ni ngumu kwangu. Kutokana na vile ilivyo. Lakini kwa vikundi vingine nahisi hakuna kazi ambayo, yani hakuna kazi ambayo imekuja ni kubwa ambayo inanifanya mimi nipe stress sana.
Ese, hongera sana. Hebu naambie katika hawa Najizi na Nuru Yakini na pamoja na hii Ratul Shababi, wepi hapa ni majogoo wa mjini hapa?
Vikundi kama vikundi vyote viko juu.
Afi.
Yani hakuna mwepesi. Kwa sababu kila mmoja anatoa ladha yake. Kwa sababu vikundi kama vikundi havifanani katika utoaji wa zile kasida.
Ndio.
Kuna wengine wanatoa mfumo huu, wengine huu, wengine huu. Kwa hiyo vikundi vyote vipo sambamba. Vipo juu.
Sawa, lakini tukizungumzia kuhusu masuala ya kasida hapa au nashdi, kwa upande wa Zanzibar pale mjini Unguja pale wanasema kwamba na nini hii Kadiria wa ndo masuperstar wa pale, yani ni mahalati wa kasida. Hebu tuzungumzie kwa hapa Nungwi. Ni nani bora katika hawa?
Wote bora.
Wote bora.
Wote bora.
Kwa hiyo hapo tukisindanisha atakuwa hapana mshindi wala mshindwa.
Tukishindanisha basi anaweza akatokea mshindi, lakini kwa sasa hivi wote ni bora kwa sababu hatujashindanisha. Mpaka tushindanishe tumjue nani bora, lakini kwa sasa tutasema wote ni bora.
Unasema wewe kwa sasa hivi ni msimamizi mmoja wa Ratu Shababi.
Yeah.
Hebu tuambie huko kwenye Ratu Shababi, kwa sababu umenitajia na Najizi, umenitajia na vikosi vingine hapa umevifanyia kazi.
Aha.
Katika hawa wote uliowafanyia kazi, ni wepi haswa ambao kwamba wewe mwenyewe wanakukubali? Na tukizingatia kwamba studio zipo nyingi na mambo ya nashdi tunajua na upinzani sana ni.
Ndio.
Hebu tuambie hapa ni wepi zaidi wamekukubali kwamba wewe unaweza kuwafanyia kazi bila kugharimu kitu chochote kile cha kutoa mafuta kwenda zao mjini huko, maana mjini nasikia ndo kwenye wafalme wa kaswaida, lakini na hapa pia nimepita pita nikasikia kwamba kuna Ratu Shababi, kuna Najizi, kuna na vitu vingine kama hivyo.
Na
Hebu tupe hapa ni ipi kabisa?
unajua kwenye kukubali, kukubali. Hata kama wapo ambao hawatokubali, kwa sababu kwenye kazi kuna wengine wanakubali, kuna wengine hawakubali. Wapo ambao wanakipenda kitu kwanza, ambao wanakipenda na wapo wafujaji.
Ndio.
Shanifahamu. Lakini kuna kazi unaweza ukatengeneza ikawa ni nzuri zaidi kupitiliza, lakini ukamkuta kuna huu haipendi, kuna huu anaipenda.
Ndio. Ndio.
Shanifahamu. Kwa sababu kuna matabaka. Shanifahamu. Kuna wanapenda, kuna ambao hawapendi, na kuna wapo walio katikati, huku anataka, huku anataka.
Ndio.
Huyu anaweza akakwambia mimi kitu fulani sijakipenda.
Huyu anaweza kukwambia kitu fulani nimekipenda, lakini kuna vile vile huwa anaweza kukwambia nimekipenda sijakipenda. Vyote vyote inakuwa. Kwa sababu kila mtu ana nini yake, ana upendo wake hapo. Ushanifahamu? Unanielewa vizuri sio?
Unaelewa vizuri kabisa.
Kwenye kukubali kuna mmoja atasema jamaa kidogo anajitahidi kufanya kazi. Kidogo kitu fulani alinifanyia kidogo ikikaa nimependezwa nacho. Siku nyingine akarudi. Ushanifahamu? Lakini kuna wengine hajui bana, atuharibia kazi zetu. Ushanifahamu? Lakini kuna wengine wapo pote, yaani kote kote. Akienda akija kwako ukinisifu mimi atakusifu, lakini akienda kwa mwingine ambaye anakuponda atakuwa yuko vile vile.
Wewe umesema kwamba ulikuwa ni muimbaji. Sijui katika uimbaji wako ulikuwa unapendelea sana kuimba kwenye sauti gani yani?
Ukizungumzia sauti, sauti zipo, sauti ni mifumo ya sauti. Kuna ajemi, kuna nini, kuna swika, sijui kuna nahwandi, kuna baraa, kuna nini. Ushanifahamu?
Ndio.
Lakini huko kwenye sauti kasida inategemea na vile ambavyo ilivyo. Lakini sana mimi katika uimbaji wangu nilikuwa naimba sauti ya juu ambao najaza viitikio vyote. Ukiniweka kwenye viitikio na kujaza sauti ambayo itakuwa ipo juu hai. Nipo katika uimbaji wangu.
Hebu hapa nataka watazamaji hao waone ladha yako kidogo, waonje ladha yako kama muimbaji, Hey.
Kutokana na afya, mafua, nahisi naweza nikaimba, lakini sitoimba ile ni sauti yangu ambao inataki, yani ambao quality ambao naimba. Kwa sababu mtu yote akiwa ana mafua anaimba tofauti na vile ambavyo anaimba siku zote.
Unajua ukisikilikana tu tayari watazamaji watakuwa washajua kwamba huyu jamaa hatari sana huyo.
Kwa vile watazamaji watataka kusikia ladha yangu na jinsi ambavyo naimba. Sawa, ni bora kuimba, kwa sababu nisipoimba nitaambiwa kwamba jamani producer lakini ana kitu fulani ambacho hataki watu wakisikie. Vile ambavyo uwezo wangu unaruhusu, kwa sababu siwezi kusema naomba najua, sijui, ila naimba tu kwa vile mimi mwenyewe napenda kuimba.
Au sio? Sawa. Usiseme hujui bwana, unajua, tushakusikia sana ndio maana tukafika hapa bwana.
No.
Tuonjeshe ladha kidogo.
Ndio. Sawa. Familia nyanyukeni kushangilia, leo harusi ya heri imetimia. Familia nyanyukeni kushangilia, leo harusi ya heri imetimia, wajibu sote kufurahia.
Bwana mbona unakatisha utamu?
Kama hivi. Hamna, kawaida tu mbona.
Bwana unaweza.
Kawaida tunajitahidi tu.
Yaani hapo ndo unasema una mafua. Kama huna mafua, alafu hapo hatujakuwekea mic wala nini yani. Bwana hongera sana.
Unajua naimba tu lakini sipo kama wengine. Wengine wanajua zaidi kuliko mimi. Mimi najidai tu.
Bwana ujidai bwana, acha kujiangusha. Yaani unajua. Ese bwana mchukueni huyu, anaweza kishenzi yani. Yaani sio producer tu, hata kuimba anaweza. Ni changamoto gani ambazo kwamba unakabiliana nazo mpaka sasa hivi wewe, ili hali kutengeneza mambo yako yakawa sawa bin sawia?
Changamoto zipo nyingi sana.
Ndio.
Changamoto kama changamoto sehemu yote haziko, yani zinakuwa lazima tu zinatokea. Huwezi kufanya kitu chochote yani bila kupitia changamoto. Ushanifahamu? Utakuta kama natengeneza kazi ama nipo studio nyumbani kwetu, ushanifahamu, studio home, ushanifahamu, natengeneza kazi.
Ndio.
Lakini ile kazi takuwa natengeneza, lakini ila takuwa na kera na wa nyuma. Huwa atakuja atatoa maneno haya, huwa atakuja atatoa maneno haya. Ile ni moja ya changamoto. Ushanifahamu? Vile vile itakuja nitatengeneza kazi, lakini kuna watu wataikubali, kuna watu hawataikubali, kuna wengine watatoa matusi, kuna wengine watafurahia. Ile ni moja ya changamoto. Ushanifahamu? Vile vile mimi ni mtu ambaye yani nipo yani pisi. Ushanifahamu? Ila kuna wengine wapo wananikubali, wengine hanikubali. Kwa hiyo kutokana na maneno yao, ina maana ningalikuwa ni mtu ambaye si mvumiliaji, naweza kusema basi ningalikuwa nishaacha hii kazi. Ushanifahamu?
Kabla hujamalizia hapo, labda watazamaji watataka kujua kwamba ulipoanza Ulipoanza hili jambo, vipi wazazi walikuchukuliaje? Kwamba ni uhuni ama ni vipi? Yani hebu tuambie hapo.
Wazazi kama wazazi siwezi jua kama walinichukulia muhuni au vipi, kwa sababu mpaka leo hakuna ambaye kanifuata kunambia hivi kunambia hivi. Kiufupi kila mmoja ananiangalia tu, ninachokifanya.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba wazazi pia walikukubali kuwa ni mwenye kutengeneza studio yako binafsi?
Hapo sina uhakika, lakini huenda ikawa wamenikubali kiupande mmoja, kwa sababu siwezi jua kwenye mioyo yao ipoje, lakini hakuna ambaye kaniambia kwamba usifanye usifanye nini nini.
Unasema wewe huwezi jua wazazi kama walilikubali au vipi, lakini sehemu unayofanyia kazi ni kwako binafsi ama ni kwa wazazi ama umekodi?
Hapo siwezi jua. Sehemu ambayo nafanyia kazi ni nyumbani kwetu. Yeah.
Hebu tuje hapa kwa sababu naona muda unatupa mkono na tunataka uende kwenye majukumu yako mengine.
Ndio.
Hebu toa maoni kulingana na kazi zako zilivyo na changamoto zako zilivyo, nini tufanye, nini tuache, nini tuongeze. Ni maoni yako. Wapendwa watazamaji wanataka kukusikia.
Maoni yangu yani kwa watu wa nje ama kwa wazazi, pindipo ikitokea mtoto wao anafanya kile kitu chochote kile, simaanishi kwamba studio ama nini, pengine hata kutengeneza tofali tu. Mzazi kama mzazi anatakiwa amprove mtoto wake. Yani abezi kwenye mtoto wake nini anakifanya, kwa sababu tulivyo wazazi kama wazazi, tukimwona mtoto anafanya hivi, basi sisi tutamlazimisha kwamba afanye hivi. Ile inakuwa ni kama unamforce yeye, hataki, wewe unataka. Sasa wazazi kama wazazi, basi tuzikubali kazi za watoto wetu. Kwa sababu mtoto atakuwa ameichagua ile kazi kufanya, na yeye anajua kwamba hii ni kazi ambayo itanifanyia hivi, niwe hivi, niwe hivi. Ni kama hivyo.
Basi Bwana Kana, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikuombe kama haitakuwa ngumu kwako. Wapendwa watazamaji watataka kujua kwamba huyu jamaa ni studio, ana studio kweli, ni producer kweli. Ningeomba kwamba tukaone vifaa vyako pale popote vilipo, ili vijana watazamaji waweze kujua kwamba jamaa ni kweli. Jamaa tunahitaji kumpiga tafu fulani hivi ili akamilishe mambo yake, sio? Au sio?
Ndio. Ni sawa kwenda kuona.
Wapendwa watazamaji wa ThePlanet Media, kwa muda huu hapa tuliokuwepo nao tunaenda kumuona Bwana Kana studio yake ilivyo. Je, mnaweza kumsupport au mnaweza kumuongezea vitu vingine vyovyote vile ambavyo kwamba vitakuwa vina improve katika kazi zake? Basi njoni pamoja nami twendeni tukaone ndani. Hii ndio idea ya Bwana Kana, au ndo tunaingia ndani ili tukapate kuona mambo anayoyafanya humu ndani, au sio bwana? Nadhani tumekaribia.
Bwana, humu ndo studioni mwetu ndani humu. Kwa hiyo karibuni ndani.
Asante sana. Yes. Tumeingia ndani hapa, tunataka tuone producer Kana vitu gani anakuwa anavifanya na vitu gani anakuwa anajipromote yeye mwenyewe yani. Hebu njoo tuone yeye mwenyewe anatupa ladha gani hapa, eh? Twende. Wasalimane.
Hichi ni kitu ambacho kinazuia baadhi ya vitu ambavyo utakuwa unaimba, pengine utatoa kwa sauti kubwa ama kutoa upepo ambao utakuwa utakuja kuathiri kwenye vocal. Kuna zile po zinakuwa zinadunda hapa. Kwa hiyo hata zikifika huku zinakuwa hazipo ile hai.
I say kama kutakuwa kuna mdhamini yoyote yule anayetaka kumdhamini kijana huyo, anasema anapokea udhamini, yuko free kabisa yani. Hana longolongo wala nini yani. Ndio kama tunavyoona hapa, bado kijana mchanga lakini ana moyo.
Ndio.
I say bwana, mimi nataka nioneshe huyu jamaa huyu kama hili linavaliwa vipi na mtu anafanya fanyaje, ili na mimi muweze kuona ladha kidogo yani, maana masuala mengine yana ushabiki kwa kweli ukiingia sehemu kama hizi.
Ile utakuwa unavaa kama hivi. Na Utaangaliwa na urefu wako, ama ukiwa unataka kukaa utakaa kwenye stuli hapo. Lakini ukiwa unataka kuimba ina maana tunakupima na urefu wako. Utakuwa unakaa hapa na utaimba. Kama hiyo.
Bwana, aseme nikushukuru sana. Aseme mimi nalivaa kidogo ili.
Hamna shida.
Unaona nakuja hapa sasa. Haina noma.
Tunaangalia na urefu wako sampuli. Hapa itakuwa ni size ambayo wewe na jinsi ulivyo.
Lakini nataka nimwambie kitu kimoja producer asisite kuwasiliana na mashabiki na watu wengine kama hao, lakini pia na sisi tutakuwa tuko bega kwa bega tuona maendeleo yako yanaendaje. Bwana, nikushukuru sana.
Sawa. Asante sana.
Nikutakie kazi njema. Wapendwa watazamaji wa ThePlanet Media, mlikuwa nami Mwinchande, mtangazaji wenu, lakini pia tulikuwa na kipindi cha Kaa Nikujuze. Tutaonana siku nyingine. Bye bye.